Hapa tumepata bwana, simu hii ina RAM GB 3, lakini zinatumika ndani ya RAM GB zinatumika RAM GB 2. Sasa inachukua hii GB 1 tuiongeze, na baadhi ya simu zipo nyingi ambazo zinakuwa zina GB 4 lakini zinazotumika ndani ni 2. Sasa hapa inatakiwa tuongeze hizi RAM ambazo hazitumiki ili simu iongeze spidi wakati inafanya kazi. Sasa tutakachokifanya ni kwenda kwenye upande wa build number. Hapa kwenye build number utabonyeza mara 7, yaani utabonyeza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukishabonyeza ya 7 hiyo, sasa hapa utaweka password ili uweze kufungua simu yako. Mimi nitachora password. Ehe, tayari. Baada ya kuwa nimechora password hapa nimeambiwa you are now developed. Maana yake simu yangu ime be developed, imeongezeka. Sasa nitatoka nitaenda mpaka sehemu ya system. Sehemu ya system nitaingia, nitaenda kuiona ile sehemu ambayo imeongezeka, hii hapa chini ambayo inaitwa developer option. Hii ndo kwenye simu haikuwepo. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kufanya settings ambazo zinaongeza vitu mbalimbali ndani ya simu. Mfano wale wanaofanya graphics, ukitumia hii developer option kuongeza animation scale ndio utakuwa umeongeza RAM pamoja na speed ya simu yako. Sasa hapa tutaingia kwenye developer option. Tukishaingia tuta scroll chini kwenda kutafuta kitu kinaitwa window animation. Tutateremka mpaka sehemu ambayo imeandikwa window scale, animation scale. Hapa utaki off, hautoacha ilivyokuwa hivi. Kwa maana yake scale inakimbia kwa mara moja, inachukua iwe 0 wakati unabofya iwe conversion katika scale 0. Transition scale iwe na yenyewe 0. Vile vile animation duration scale, animator duration scale iwe na yenyewe 0. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza ukarestart simu yako, alafu kisha ikawa imeongezeka spidi. Fanya hivyo na wewe ili uweze kuongezea simu yako spidi.